Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa An-Nuur TV. Ni kwa mara nyingine tena leo nipo katika maeneo haya ya Ubungo BAKWATA, ambapo wanafunzi wa kidato cha sita kutoka shule ya sekondari ya Kirinjiko Islamic Secondary School iliyoko Same mkoani Kilimanjaro wanarejea shule baada ya tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka wanafunzi wa vyuo pamoja na wa shule za sekondari hususan wale wa kidato cha sita kuanza masomo ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6. Na hapa nitazungumza na wanafunzi watueleze mawili matatu kuhusu maandalizi yao kuelekea shuleni na ni jambo gani walilokuwa wanalifanya pale walipokuwa wapo nyumbani kutokana na janga hili la Corona. Wazazi pia watatueleza ni kwa kiasi gani walikuwa wanasimamia watoto pale walipokuwa wapo majumbani. Wanafunzi hao wakielezea mbinu walizokuwa wanatumia kujisomea walipokuwa wapo majumbani, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nadia Said Salim, nasoma kidato cha sita, combination PCB, tokea Kirinjiko Islamic Secondary. Kwanza kabisa kwa upande wetu sisi, kabla hawajaanzisha system ya kuwa online, kusoma kwa kupitia online, tulikuwa tuna discussion, tukidiscuss kwa wale ambao tulikuwa karibu na maeneo tulikuwa tunakaa. Then issue ya pili iliyofuata ni kupitia kusoma kwa kipindi ambavyo imeanzisha katika program nzima, channel ya TBC, UTV, Azam 2 na channel zingine.
Kiukweli yani katika maandalizi ambao atakwenda kufanya huko, tunamuomba Mungu, sababu kila kitu ni Mungu katika maandalizi. Kwa hiyo tunaomba Mungu atujalie afya, uzima na nguvu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hassan Ramadhani, nasoma Kirinjiko Islamic kidato cha sita. Kwa maandalizi niliyofanya nashukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mwenyezi Mungu anijalie nifaulu vizuri, kwa sababu maandalizi niliyofanya ni mazuri na nina imani nitafaulu vizuri.
Nao wazazi na walezi walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya maandalizi ya watoto wao.
Okay, walikuwa kuna kile kipindi kilichokuwa kwenye TV. Ilikuwa inaanza saa 5, ilikuwa kila kipindi anakipata. Kila kipindi maana anachukua PCB. Kila kipindi alikuwa anakipata, na baada ya hapo anaendelea kusoma kwenye notes zake.
Alikuwa akiamka asubuhi, kitu cha kwanza lazima aswali, akishamaliza ataingia kujisomea masaa 4, ndio akaendelea na kazi zingine.
Programu ambayo nimejitahidi kama mdogo wangu, nilikuwa najitahidi kumsisitiza katika swala zima la solving ya mitihani, yani past papers, kupitia yale ambayo ameelekezwa shuleni, lakini pia nilikuwa nahakikisha namtengea ratiba ambayo ilikuwa inamsaidia kusoma ili kuweza kukabiliana na mtihani ambao unakuja hapo mbeleni.
Kuhusu tahadhari za ugonjwa wa Corona, wazazi, walezi na wanafunzi kwa ujumla wanasemaje kuhusu tahadhari juu ya tatizo hilo?
Kwa kweli nimempa mafunzo mazuri kuanzia tangia nyumbani. Kwanza alikuwa akitoka tu anapaka sanitizer, akirudi anapaka sanitizer, ananawa mikono yake vizuri na maji yanayotiririka kwenye bomba na sabuni. Na hivi alivyoondoka, nimemwandalia barakoa za kutosha, nimemnunulia sanitizer na nimemsisitiza pia akifika kule shuleni awe makini mambo ya kukumbatiana, kusalimiana, kuwepo na umbali. Na mara nyingi kama ni nini awe sanitizer yake aweke mfukoni, barakoa yake anakuwa nayo.
Tumejipanga, tumeweza kununulia sanitizer, barakoa na vitu vingine kuweza kumsaidia mtoto.
Kwa vifaa kama vifaa nimebeba, na pia issue nyingine ni kufuata taratibu na sheria zote walizoweka wataalamu wa afya kwa kujikinga zaidi.
Kwa mimi binafsi ninavyo vitendea kazi ambavyo vinaweza vikaniepusha na corona, kwa sababu yani tulishauriwa tuende na sanitizer na zile barakoa, afu tujitahidi kuwa makini sana na kujikinga na kuchukua tahadhari na ugonjwa wa corona.
Kwa mimi nimejiandaa kwa sababu tulipata information kwamba tunabidi tubebe zile barakoa na pamoja na sanitizer za kunawa mikono hivi ziweze kutuepusha na maambukizi ya ugonjwa huu.
Naam, niliwauliza wazazi na wanafunzi watueleze ni athari gani ambazo wamezipata kutokana na ugonjwa huu wa Corona.
Kwa upande wangu imeniharibia mambo mengi tu. Mfano, unajua tulikuwa tumeshajiandaa tayari kwa ajili ya kufanya mitihani, alafu ghafla tukatoka tukarudi nyumbani. Kwa hiyo yale tulikuwa tumeshasoma mambo mengi ambayo tulikuwa tumejiandaa, na tulivyorudi nyumbani ikatusababisha sisi tukakaa kama tumejisahau vile wakati tuko nyumbani. Yaani ile speed ya kusoma ilikuwa imepungua hivi. Ndio kitu ambacho kimetuathiri sisi.
Imeniathiri kwa sababu kwa mfano mimi nafanya biashara, Lakini kwa kipindi kile corona ilivyokuwa imeshamiri, ilibidi nifunge biashara kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu unakuta watu wengi walikuwa hawana ufahamu kama ni barakoa hawakazani sana, kama ni sanitizer hawana ule ufahamu. Basi nikaona kwa kipindi kile nikakaa kwanza kidogo, uchumi kwa kweli umeshuka. Na hata wateja sasa hivi sio wengi kama ilivyokuwa, wengi wanaogopa bado kufika Kariakoo na nini.
Imeathiri katika vitu vingi, especially katika masuala ya biashara. Hivyo tuombe tu Mungu ili janga liweze kuondoka na watu warudi katika majukumu yao.
Hili janga limetuingiza kwenye kosti kubwa sana. Kwa mfano, unasema kwamba hawa wanafunzi wanasafirishwa kwa gharama, walirudishwa kwa gharama, walirudishwa nyumbani kwa gharama, lakini pia wanarudishwa shuleni kwa gharama, kitu ambacho kimetukosti kama sisi wazazi au walezi kwa wanafunzi, kwa sababu hatukupanga kwamba zitakuwepo likizo za kuwarudisha wanafunzi shuleni au nyumbani ili kuweza kukabiliana na hili janga. In short, kwa kile kipindi ambacho tulikuwa tunakaa nao tunatenga muda au tunatafuta wakati wa kuwalipia gharama za kusoma, imetukosti sana. Kwa hiyo in short, imetukosti katika swala zima la kiuchumi hii corona.
Corona ndo kama hivyo imeniathiri, yani imepunguza ule muda wa kujiandaa na masomo, kwa kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kidato cha sita.
Mimi kitu cha mwanzo kimefanya kwanza ni muda. Muda yaani umeenda kwa sababu sasa hivi ingekuwa tushamaliza tunafanya mambo mengine mtaani. Sio hiyo. Cha mwanzo ni muda, cha pili kwamba mood off ile, kwa sababu umeingia home unataka kusoma lakini kuna kazi, kuna kulima, sijui kuna kunini, kuna kuchunga ng'ombe, yaani kwamba muda wa kusoma na kutena unasoma lakini kuna mambo kibao mtaani nyumbani unatakiwa ufanye, wazazi kusaidia, kwa ile mood off ile inafanya sisi ku demoralize, kwa unakuwa.
Naye Mwalimu Ibrahim Shawej aliweza kuwatoa hofu wazazi na wanafunzi juu ya mtihani ujao wa taifa na kusema kuwa wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanafaulu wanafunzi wote.
Naitwa Ibrahim Shaweji Khalidi, ni kaimu makamu mkuu wa shule Kirinjiko Islamic Secondary School. Tumeshaandaa program vizuri tangu tangazo la Mheshimiwa Rais liliposema kwamba wanafunzi tarehe 1 watakiwa waanze masomo. Kwa tangu wakati huo tukawa tumeshafanya mchakato wa kuandaa program zote. Kwa tunahitaji leo tunawapokea, kesho tunaanza na Jumatatu wataanza kuingia rasmi darasani kwa ajili ya kuendeleza program ya kusoma ili waweze kuanza mtihani wao mwisho wa mwezi wa 6 na wafanye vizuri. Tangu tarehe 18 mwezi wa 3 walipoondoka, tulikuwa nao karibu kimawasiliano na kuweza kuwapatia maswali, notes, na palipokuwa na shida walikuwa wanauliza shuleni. Kwa hiyo tulikuwa nao jirani, tulikuwa tunawasiliana nao, walikuwa wanasoma kwa njia ya mtandao kwa muda wote. Tulikuwa tunasema vijana wetu wako vizuri na tunatumai watafanya mtihani wao vizuri kabisa. Bila shaka kabisa, ndugu mtangazaji, wanafunzi hawa watafanya mambo mazuri kabisa, maajabu kwa kweli. Tunawaamini na jinsi tulivyowajenga kwa miaka yote miwili, tumewatengeneza vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanafaulu vizuri kabisa.